يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni Uislamu na Jamii, na leo tunazungumzia kundi la wazazi, sheria ya Uislamu imewapa nafasi gani kwa watoto wao. Shekhe, karibu.
Asante sana.
Tuko baada ya mapumziko ya mwisho ili tukamilishe kipindi chetu. Kabla tuja na mapumziko, kuna swali ambalo nilikuwa nataka nikuulizie.
Naam.
Tunazungumzia kwamba nafasi ya mzazi kuweza kumwambia mtoto wake, huyu mke huyu simtaki, muache. Sijui kama naye nageuka upande wa pili kwamba naye mtoto wake wa kike, mama huyu mume usimtaki, mwambie akuache. Sijui sheria inasemaje. Lakini kwa swali langu la msingi kwamba inawezekana baba ama mama anachoniamrisha kumwacha yule mke ni jambo ambalo linafungamana na masala ya sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, anataka mimi nimuoe mtu fulani ambaye mtu huyu hana dini, dini yake ni ovyo, familia ni hazieleweki, na huyu mke wangu nilikuwa naye ndiyo mustaqimu katika dini. Sijui sheria inasemaje
Ndugu yangu Abdallah, kwanza kama nilivyo.
na samani pia nilikuwa kuliongeza hapo hapo, na inawezekana saa ni masala mengine ni ya kishirikina.
Naam.
Kwa mfano kule maeneo ya coast ya pwani, mtu anataka kwenda kuoa, kuna kwenda kuitunga nyumba. Sema kutunga nyumba ni kuangalia ramli, hawa watu wataishi vipi. Kuna na mara nyingi ni mashekhe, Mwenyezi Mungu awasamehe baadhi ya hawa mashekhe ambao wanatumia vitu hivi.
Watawezana.
Mtu anakwenda anakuambia nipe jina la huyo mume na mke, unatoa bwana jina lake aitwa Abdallah au jina lake aitwa Muharram, samahani. Halafu naambiwa nipe jina la mke, unatoa anaitwa Aisha. Sasa yanapigwa mahesabu Aisha na Muharram, huyu anapatikana sio anaitwa ni huyu ni Ataridi, huyu labda ana nyota ya Mirikh. Kwa Mirikh na Ataridi hizi hazikai pamoja. Sasa watu wakawa wamefunga ndoa bila ya kuangalia Mirikh na Ataridi, lakini baba kenda kaangalia Mirikh na Ataridi, kaja na imani kwamba nyinyi hamwezi kuishi, familia itakuwa na maisha magumu, lazima Abdallah mke huyu umwache kwa sababu wewe ni Ataridi, huyu ni Mirikh. Vipi Sheikh?
Baba ulikuwa mpiga ramli.
Allahu Akbar.
Unajua Sheikh Abdallah, kama nilivyokuambia, huu mlango tuliofungua ni mlango mpana sana.
Mpana
Na kwanza masala ya wazazi hapa kwenye kumwambia mke, kumwambia mtoto wake muache mke huyu au usimuoe mke huyu, wanawachuoni hapa hawana msimamo mmoja. Kwanza jambo lazima lifahamike hivyo. Kuna baadhi ya mashekhe wanakataa kwamba mzazi, yani mtoto haingii kwenye wajibu wa kumtii mzazi wake katika masala haya. Anabaki kule kule katika kumfanyia tu wema mzazi wake, lakini asimtii katika hili. Wengine wanasema hapana, wakichukua kisa cha Abdullah bin Umar na babake na Mtume alivyoamrisha, sababu lazima mtii. Lakini ukiangalia katika masala yote, hawa wanaosema kwamba mzazi hafai kutiiwa wanasema hata kile cha Umar na kama cha Ibrahimu ulivyosema kwamba kila mmoja alikuwa na sababu za msingi. Haiwezekani Umar amwambie mtoto wake tu muache huyu mke bila sababu za msingi. Kwa hiyo lazima mzazi awe ana sababu za msingi katika kuzungumza hivi, na mzazi akiwa na sababu za msingi lazima atiiwe. Lakini kama mzazi hana sababu za msingi, ni kama hizo ulizoeleza za ushirikina, za nini, za ukabila na nini, hapa mtoto anatakiwa tu ajitengeneze subira na kujaribu kumshawishi baba yake kwa njia mbalimbali.
kabila kwa mlango wa 8,
Hao wazazi, jamani, wazazi ni watu wepesi sana katika kuishi nao. Nisema ni wepesi kwa sababu wazazi wanakubali sana wema wa watoto wao kwa haraka sana. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alitaka kuoa sehemu, mama yake na bibi yake mzaa mama yake walikataa kata kata, haiwezekani, kabila hilo hilo huwezi kuoa na utakuja juta, sijui labda wewe hujazaliwa, sijui maneno mengi sana.
haiwezekani, na sababu hazikuwa za maana,
Lakini yule bwana kweli alisita kwanza, hakuoa haraka haraka, zikaanza tu wema wema mpaka yule mke akawa anataka kuolewa, anapeleka vitu kwa wazazi nini. Mwisho wazazi wakalainika, wakaamua basi, basi wenyewe wamependana, basi waoane.
ikawa ni kabila zuri.
Mwenyezi Mungu ndivyo alivyomwandikia. Ndio wazazi wanapokuja kuishia. Kwa hiyo mtoto usiwe na jazba. Yaani ukiona mzazi ana sababu za kutiiwa, mtii mzazi wako, na wala usiendekeze mapenzi yako, usiendekeze nini. Lakini kama mzazi hana sababu za msingi na wewe unajua kabisa kwamba hapa mzazi hana sababu za msingi, tafuta njia za kumridhisha mzee wako na kumkinaisha. Na wazazi nao wasiutumie mlango huu vibaya.
Mlango kwamba sasa anatakiwa kutiiwa na watoto wake, basi yeye analeta tu amri yoyote tu ile, hata ambazo hazina kichwa wala miguu, ile mradi mimi ni mzazi na mimi katika sheria lazima unitii, lazima mimi nasema mke huyu simtaki. Mke pengine ushazaa naye watoto wawili watatu, na mke mwema anakwenda vizuri, umwache ukaanza kutafuta tena mke mwingine, hujui atakujaje huyu, atakuja kuwachukulia vipi watoto wako. Yani kuna mambo chungu nzima, lakini tu mzazi hamtaki. Kuna wazazi wengine tena wana balaa. Utakuta kuna mzazi anaanza yeye ndo anakuletea mke, baba mke huo.
Oh,
Oh, Abdalla, ahla wa sahla baba, maada kuja naye wewe, mimi naoa. Ukisha siku mbili tatu, pengine mzazi yale aliyoyatarajia sio hayaoni kwa yule mke.
sio
Sema baba, huyu mke sie huyu. Mimi sasa baba usiniletea mimi.
si umeniletea wewe.
Kwa hiyo hapa kuna masala ya hikma. Yaani watoto wawe na hikma ya hali ya juu katika utaamali na wazazi katika masala kama haya.
Kuna swala jingine Sheikh.
Naam.
Kuna swala la wakati mwingine kidogo ni swala la kifamilia, wazazi katika madaraka yao ambao wamepewa sisi tuwatii, na katika kila yale ambao wanatuamrisha mradi tu hayaendani kinyume na dini yetu Uislamu.
Naam.
Kuna wazazi wengine wakiingia nyumbani, yani amekuja kutoka nyumbani kwake huku, amekuja nyumbani kwako, basi pale nyumbani watu wote hali imeshabadilika. Maana mimi nakumbuka na rafiki yangu mmoja, mama yao anamuita Mrema, yaani wakimfananisha na Agostino Lyatonga Mrema, alikuwa wakati huo ni waziri wa mambo ya ndani ya Tanzania, jinsi alivyokuwa mkali.
Naam. Ya ndani.
Kwa hiyo ndo huyo mama akiingia tu anambia vipi Mrema, mpaka mwenyewe jina analijua.
Allahu musta'an.
Hey, akitokea mimi tena mpaka mwenyewe sema mimi ni Mrema bwana. Yaani akiingia pale ndani, yule mke wa pale ndani ana raha.
Amri zote za nyumba ni za kwake yeye.
Ni amri zote zimebadilika kuwa zake yeye. Wakati mwingine ni masala hasa ya kisheria, mtu mke anataka kwenda mahala fulani, tayari mama anatoa go ahead tu, hao anaweza akamtuma, wewe mwenyewe hujui. Kesho uende nani ukanunulie nani leso ama kanga, si tunavyoita, nunulie kanga bana. Wewe mwenyewe huna taarifa, sijui sasa hili linakuwa vipi. Yaani mtu ana ile sulta, ana ule uwezo pale nyumbani kwako, mpaka wewe mwenyewe pia amekupita. Sio sheria ni vipi, au ndo wewe na mali yako ya wazazi wako ama
Hapo ni uvumilivu tu. Hapo ni uvumilivu, na zaidi ni kuwapa nasaha tu wazazi wa namna hii, kwamba wazazi pamoja na nafasi yao kubwa waliopewa na Mwenyezi Mungu, hiyo wamepewa na Mwenyezi Mungu, hawakupewa na mtu. Nafasi yao wanayo kubwa, lakini waitumie vizuri, kwa sababu mtoto pamoja kwamba ni mtoto wako, lakini ana haki zake. Ukifika nyumbani kwake, jua pale ni nyumbani kwake. Sawa, wewe una amri kwa sababu ni mzazi, lakini jua pale ni nyumbani kwake. Mpe uhuru na nyumbani kwake, mpe uhuru mtoto wako akuhudumie yeye. Usichukue madaraka ya nyumba yake. Kwanza raha itakuwa wapi? Raha ya mzazi ufike nyumbani kwa mtoto wako, watoto wawe wanahangaika kukuhudumia wewe. Wewe wafika nyumba yote waikamata wewe, sasa nani atakuhudumia sasa?
watu wote wanaogopa pale, maanake mtu kaingia, watu hawana raha.
Sasa itakuwa hawana raha, yani hata ile raha ya kwamba mzazi
Wajukuu wanaomba babu anamaliza lini muda wake, ende zake.
subhanallah.
Mkwe raha sana, hiki kizee sijui kitaondoka lini ya Rabbil alamin. Na wewe mtoto pia wakati mwingine unakosa raha, maanake
Kwa sababu unakuwa kwenye mtihani. Huu ni mtihani mzito, kwa sababu mama amekuja anafanya, anatoa maagizo yake, au baba amekuja na ukali wake, nyumba yote iko mikononi mwake. Sasa hata mke wako anapewa amri, yani huwezi kuwa na raha. Kwa sababu gani? Wewe utachukuliwa kwamba ni mzazi wako, lakini mke huyu si mzazi wake, na vyovyote huyu anamheshimu kwa ajili yako wewe. Heshima yake huyu mke kwa mzazi wako haiwezi kuwa sawa na heshima yako wewe kwa mzazi wako, kama vile ambavyo haiwezi kuwa sawa heshima ya yule mke kwa mzazi wake na heshima yake kwa huyu mzazi wako wewe. Sasa huu ni mtihani utakuwa nao wewe. Na wakati mwingine mke akwambia sasa bana, mimi acha mimi niondoke kupisha na babako. Atakapoondoka babako utaniita. Sasa wewe unakuwa sasa kama vile watu wameshika, mmoja kashika huku, mmoja kashika huku, huyu avuta, huyu avuta.
hujui sasa uachie wapi.
Sasa ni mtihani. Kwa hiyo wazazi wawe na hikma katika kuishi na watoto wao, na haki zao wazisubirie kwa watoto wao. Sana sana kuwakumbusha tu watoto wao, ukimuona mtoto anapotoka amuite, lakini sio tena kubeba majukumu moja kwa moja.
Tuje katika upande wa sasa hawa watoto ambao tunazungumzia, bado tuko katika haki ya utii.
Kutii.
Tuje katika hawa watoto ambao mtu na mke wake, mathalan huyu mke yule si mzazi wake, si mama yake wala yule ama si baba yake. Nafasi sasa tufanyeje? Yani ushauri unaowapatia huyu ambaye si mzazi wake, ni mzazi wa mume wake au mzazi wa mke wake, nasaha.
Wajua mke na mume wanatakiwa kuishi kwa wema, Na katika wema, wema hauishii kwenu nyinyi tu, kwa maana kwamba kila ambaye anahusiana na mimi, ili wewe kunifanyia wema mimi inabidi naye uishi naye vizuri, na mimi nikufanyie wewe vizuri, na wale wanaokuhusu niwafanyie vizuri. Hapa ndio wema unakamilika. Haiwezekani kwamba wewe mke wema wako kwa mumeo tu, lakini wakija ndugu zake huwataki, wakija mama yake humfanyii wema, sasa utakuwa wema huo ni wa vipi? Au wewe mume wema wako kwa mkeo tu, wengine wote huwataki, pia hapa itakuwa wema hakuna, kwa sababu kila mmoja anatakiwa awe ni msaada kwa mwenzake katika kutekeleza majukumu yake kwa upande wake. Kama ambavyo wewe mume una majukumu ya kuwafanyia wema wazazi wako, na mke naye ana majukumu ya kuwafanyia wema wazazi wake. Mke akusaidie wewe ili uweze kuwafanyia wema wazazi wako, na wewe umsaidie mkeo ili awafanyie wema wazazi wake. Kwa sababu wazazi wako wanapokuja nyumbani kwako bila msaada wa mkeo huwezi kuwafanyia wema. Yeye ndiye anayepika, yeye ndiye anayefanya kila kitu. Wewe utaondoka, utaenda kazini, utamwacha mkeo na wazazi wako. Asipokusaidia huyu, jua wewe huwezi. Vinginevyo wakija wazazi wako nawe usiende kazini, kwa sababu wewe ukiondoka kwenda kazini tu, mama chakula hapewi na maneno ya karaha na nini. Kuna watu wazazi wao wamekwenda wanagonga nyumba, mtu ameachwa nje ananyeshewa na mvua, mke kachungulia hivi kamwona ni mama wa mumewe, kamwacha hapo hapo barazani. Mume anakuja anamkuta mama yake anatetemeka hivi, wewe utasemaje? Maana bila mke kukusaidia huwezi kumfanyia wema mamako wala babako, na mke vile vile. Lakini wewe ukiondoka, mke huko anauliza mzazi wako, baba unataka nini? Baba sijui maji tayari, baba chai tayari, baba sijui unataka kitu gani, baba sijui nikakufanyieje. Yani mzazi anajisikia raha kwamba amefika kwa mwanawe, lakini mambo anafanywa na mkwewe, lakini anajua haya ndio ambayo mwanangu ndio ameagiza hivi.
Na mkwe wake ambaye ni mke wake,
Sasa lazima watu wasaidiane. Kwa hiyo isichukuliwe tu kwamba mimi sio wazazi wangu, ni hawa ni wazazi wetu sote. Naam.
kwa wote kwa wakati mmoja waweze kuwa nani. Sasa na vile vile na upande wa pili nafikiri kwamba inaweza kuwa labda ni mzazi wa mke yuko pale na mimi ndiye mume, lakini mzazi wa mke mwenyewe ni kituko.
Ndio.
Yaani kwa maana na amri hizo mpaka ataka mimi mwenye nyumba pia niwe chini ya yeye. Nafikiri hili nalo
Na wapo. Wapo na ni mtihani mzito sana. Yaani Mwenyezi Mungu, Sheikh Abdallah asikupe mtihani huo, ni mtihani mzito sana. Lakini mkikubaliana na mkeo mnaweza kufanya vizuri sana. Kwa bwana, wazazi wetu, mzazi wangu mimi hakosei kwako na mzazi wako wewe hakosei kwangu. Mkishaenda na msingi huu mtaweza. Kwa maana kwamba mzazi atakachokifanya pale nyumbani kwenu, wa upande huu au upande huu, hakosei. Kwa maana kwamba nyote mnashikana pamoja, mnavumilia ile hali ambayo atakuja nayo mzazi.
Kama ni kumuelimisha huyu basi nyote kwa pamoja mwendaminyana naye.
Kama kumuelimisha, nyote kwa pamoja mnamuelimisha. Kama ni kuvumilia, nyote mnakubaliana, mnavumilia kwa pamoja, hapo mtakwenda. Lakini kila mmoja akiwa naye, mimi huyu ni mzazi wangu, hamwezi kwenda shekhe hata siku moja.
Na itakuja kufikia ndio yale sasa ya kwenda kufanya familia ziweze kuvunjika kwa muda mfupi zaidi.
Ndio.
Manake kwamba huyu anamuona huyu ndugu yake kwa, mzazi wake kwa hivi, huyu anamuona mzazi wake kwa hiyo, watu wote mnakuwa hamuelewani. Nakushukuru sana Sheikh Muharram.
Naam.
Nafikiri tukutane kipindi kijacho inshallah.
Insha Allah.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapo kipindi chetu kwa leo hakina la ziada, kwa kuwa ni wakati ni ukuta. Tukutane inshallah kipindi kijacho. Wabillahi tawfik. Sheikh, asante sana.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك. كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كيف تغفو يا فتى التوحيد؟ هل هيأ الأعداء في الدرب الشرى؟ كانت